Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhana, na rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Abul Qasim. Ndugu Islam, kuhusu tofauti ya masala ya mwezi, si tofauti ya jana wala ya juzi, ni tofauti ya kale. Maimamu wetu wanne walitofautiana, maimamu wetu wanne walitofautiana haya masala ya mwezi. Je, tutosheke na mwezi wa kwetu au mwezi wa kitaifa? Katika maimamu wanne na wakusudia al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa maimamu watatu kauli yao ni moja, wanasema Waislamu pahala popote mwezi ukionekana fungeni, pahala popote mwezi ukionekana fungueni. Hawa waliafikiana kwa kauli moja kuwa mwezi ni mmoja. Isipokuwa al-Imam Shafi'i rahimahullah katika ijtihadi yake alisema kila watu wawe na mwezi wao, ambaye kwamba katika maimamu wanne yeye peke yake ndiye alokuwa na msimamo kama huu. Kwa hivyo mwanzo katika kauli hii nimetaka niwaonyeshe tofauti ipo na ni tofauti inayofahamika na inayotambulika kisheria, na wala isiwe ni chuki, kuwekeana chuki baina ya Waislamu kwa masala ambayo kwamba wasomi na wanafunzi wa elimu wanajua masala kama haya yamo vitabuni. Labda wajinga ndo watapiga kelele na watarushiana maneno machafu ambayo kwamba hayastahiki. Jambo la kwanza tujue ni masala ambayo kwamba yana tofauti baina ya wanazuoni, yana tofauti baina ya wanazuoni, na wote walikuwa wanajitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, faman ijtahada fa asaba falahu ajran wa in khata'a falahu ajrun, yeyote atakayejitahidi akapata jawabu la sawa ana thawabu mbili, na yeyote ambaye kwamba atajitahidi akakosea, Mtume akusema motoni, la, ana thawabu moja, kwa sababu al-amru amru din, jambo ni jambo la kidini. Hawa wana ama huyu atakuwa na thawabu mbili ya kujisumbua, kuchosha akili, na thawabu ya pili amepatia jawabu la sawa, au mwenzake ambaye kwamba atakosea ana thawabu moja ya kuchosha akili, lakini akakosa thawabu ya kupatia jawabu la sawa. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tumeona katika maimamu wanne, maimamu wengi waliokutana ama waliofikiana kwa kauli ambao kwamba walikuwa ni wengi, ni wale wenye msimamo wa pahala popote duniani mwezi ukionekana tufunge, pahala popote mwezi ukionekana tuwe wenye kufungua. Na haya maneno tusisahau, hawakuyasema zama zetu, zama ambazo kwamba kuna teknolojia, kuna elimu za kisasa, kuna mambo mengi ambayo kwamba unaweza ukayashuhudia moja kwa moja ama kwa njia live. La, haya maneno waliyazungumza zama zao, zama ambazo kwamba ilikuwa ni usafiri wa punda na ngamia, zama ambazo kwamba teknolojia ilikuwa haipo kabisa, lakini walifikiria kwa upeo wa kusimamia kwa msimamo wa mwezi ukionekana pahala popote Waislamu fungeni, mahala popote Waislamu fungueni, bimaana mwezi ni mmoja kwa Waislamu zama zile. Kaif wangekuwepo zama zetu hii leo. Hiyo ni nukta ya pili. Ama nukta ya tatu ambayo kwamba ningependa kuwahusieni ni kuhusu msimamo ambao kwamba ameutoa Chief Kadhi. Tumeona baadhi wakirusha maneno, tujue ni mwanzo ni jambo la kidini, si jambo la ushabiki, labda kuna team A na team B, hasha wakalla. Na huyo ni kiongozi, anapata na anakosea. Ukiona umeridhia na kauli yake biha wa neema, na ukiona hujaridhia haina haja kutumia lugha ambayo kwamba itakupelekea uingie katika madhambi bure. Tumwogope Mwenyezi Mungu kwa ndimi zetu, kwa yale ambayo kwamba tunatamka na yale ambayo kwamba tunaandika katika mitandao ya kijamii. Nasaha tu nitakuhusieni, hata tukitofautiana siku ya kuswali Idi, usije ukaikosa siku ya Arafa. Usije ukaikosa siku ya Arafa. Hiyo ni nasaha yangu, kwa sababu funga ambayo kwamba tumetakiwa tuwe ni wenye kuifunga ni funga ya Arafa. Hadithi ilisema siyamu yaumi Arafa, piga msitari katika maneno ya yaumi, ni funga siku ya Arafa, wala haikuja hadithi siyamu yaumi tasi'i, funga siku ya tisa, la, ni funga siku ya Arafa.
Funga siku ya Arafa, wala siyo funga siku ya tisa. Siku ya tisa tunaweza sema labda mwandamo wetu tisa yetu ni siku fulani, lakini funga ambayo kwamba tunahitajika kufunga na aliyoiashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Funga ya siku ya Arafa, wala si siku ya tisa. Labda kwetu tunaweza taka idadi ya siku tisa, lakini hadithi haikutaja siku ya tisa, ilitaja siku ya Arafa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kwa mbingu ya dunia nuzulan yaliqu bijalali, siku ambayo kwamba mahujaji wanasimama katika mlima wa Arafa, na Mtume akisema alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa, hija ni Arafa, siku ambayo kwamba shetani analia, shetani anasononeka. Hakuna siku ambayo kwamba anaumia kama siku ya Arafa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawacha huru waja wake na moto wa Jahannam. Bila shaka usije ukaikosa hii siku, ni siku ambayo kwamba mahujaji watasimama katika bonde la Arafa, wala si siku ya tisa kwa hesabu yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.